Unaonekana kama huko ndugu yangu, unaona kama uko sawa, kuna tatizo?
Yangu mimi huwa nawaza hawa wanaoa wake wawili wawili watatu wanaishije na wake zao? Yaani mimi sikufichi ndugu yangu, yaani leo hii ninavyokuambia tuko pale kwenye tarawehe, yaani mimi niko kwenye swala, lakini wazo na kuwa nawaza kwa mke mdogo, kwa sababu ninapofika kwa mke mdogo maneno yake makubwa yeye anadai zangu, na mke mkubwa kama unavyofahamu bado hajajua. Sasa mimi nikaona kabla hatujafika nyumbani niombe ushauri kutoka kwako ndugu yangu. Plani nyingi unanipa wewe, mambo mengi unanisaidia wewe. Kwa hiyo hebu ni maana nimechakata kichwa changu kila ninavyofikiria sipati jibu. Mimi nataka nipate hata wasaa wa siku mbili au tatu tu nilale pale kwa mke mdogo, nafsi yake na iye poe.
Nimepata wazo.
Ehe.
Unaonaje wewe ukaaga safari, yaani wewe ukamwaga mke mkubwa kwamba unasafiri, kama ni siku mbili, kama ni siku tatu, yaani kule unamwambia kabisa kwamba mimi bwana naenda kufuata kama ni mzigo wa dukani.
Yani ehe, ndio.
Si unaelewa vizuri?
Eh?
Mimi utaniacha dukani. Naamini mimi ukiniacha dukani kila kitu kitakaa sawa. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku ukisafiri wewe, yaani vile ukionekana wasafiri, umeelewa vizuri?
Ndio.
Ukionekana wasafiri ni kwamba huku kwamba ndio unaenda kwa mke. Na hizi siku ambazo uko kwa mke mdogo sasa inabidi uwe makini, sababu wewe bwana, kama unavyojua pale ni karibu, kwa mkubwa na mdogo ni karibu sana. Usije ukaaga bwana wasafiri, mwisho wa siku ukaonekana sokoni.
Sasa ndugu yangu, mimi ni kupe sasa angalizo kuhusiana na pale dukani.
Naam. Mm.
Mimi nitakuacha pale dukani, lakini pale panahitaji umakini mkubwa sana.
Usijali kwa dukani, mimi alowata ni bwana.
Sije shemeji yako akaja pale akakutekenya tekenya na nini ukasema kwamba bwana huyu.
Ah, bwana, haiwezekani ndugu yangu, kama unavyonijua vile vile, eh? Plani zetu ni zile zile 442.
Kwa mbili mbili kwa mbili mbili imeisha hiyo.
Vile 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 vile, yaani kwamba haiwezekani.
Basi mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Ah, yala ndugu yangu.
Miri. Miri.
Afadhali umenipunguzia mwendo. Maana nilikuwa nakuja huko kwa kukuletea hela yako. Hela yako hii hapa. Mimi na wewe tumemalizana.
Na nyingine.
Basi ulikuwa unamtuma mume wako hapa, anakuja kila saa. Mara kaja akamkuta nani kakaangu hapa, mara nikuta mimi nampa hela, anakuja ananiwashia moto nampa, akutana na kakaangu agombane hivyo. Mpaka imemaliza hiyo hapo, sina deni na wewe.
Sikia Miri. Akija mtu yoyote kuchukua pesa yangu naomba usimpe. Sitaki umpe mtu yoyote pesa yangu.
Sawa.
Na hizo nyingine.
Hicho ndo kilichokuwa kinanitoa hapa kuja kukufuata ulipo. Wale watu ndugu yangu wamenishinda. Yaani ninachokitaka bora uwafate mwenyewe au ikiwezekana nilikuwa nakufuata nikwambie tunyanyue mguu wangu mguu wako tuwafate. Wakikuona wewe kidogo kutakuwa kuna bwafadhali.
Nisikilize Miri nikwambie. Wale watu niliwakopesha kwa sababu yako wewe hapo. Wewe ndio ulikuwa mzamana. Unalijua hilo? Leo unavyoniambia kwamba unikutanishe nao nini tena mimi? Mimi ninachokujua ni wewe hapo, sio wao. Wewe ndio unataka unipe pesa yangu.
Kipenzi, unajua mpaka naacha shughuli zangu, naacha kazi zangu zote na kuja na kufuata wewe kukuletea shilingi 10,000 tu. Unajua ni mambo mangapi ambayo nayaacha? Nimewashindwa wale watu, nimewashindwa, nimenyoosha mikono juu. Sio unanielewa? Nimewashindwa ndio maana nakufuata, sitaki kugombana na mtu ndani ya hii Ramadhani.
Miri, huo ni uongo. Huo ni uongo kabisa kwa sababu hawawezi kunisikiliza mimi kama sio wewe ulio nani waleta kwangu.
Sasa ningekuwa uongo ungenikuta mimi hapa.
Sasa sikiliza, mimi ninachotaka nataka pesa yangu tu.
Kwa hiyo kosa langu mimi ni kukusaidia wewe. Maana wewe umenipigia simu mili nina shida ya watu, sio na vitu navikopesha. Mimi nimechukua nimeshamaliza kiuaminifu tu.
Nimemaliza, nimempa mume wako, mwisho wa siku nimekuja kumalizia hiyo hapo. Na nimekufuata kwa lengo, sijataka udhulumiwe, nimetaka tuende wote, mguu wangu mguu wako. Tuwafate wale watu.
Haya, kuna nini tena jamani? Mbona nyumba haina breakfast? Eh, hata kengele ya mapumziko ya nyumba haina. Ni fujo, ni fujo eh. Mungu wangu. Tadeki hapa. Kuna nini?
Huyu ndugu yako huyu kaniletea watu, nimewakopesha. Kulipa hawataki. Ananiambia niende nikawafuate. Mimi nawafuata, mimi nawajua.
Sasa sikiliza kipenzi. Vile vitu tulipeana between mimi na wewe. Leo hii umemwona huyu ndo muhimu kwako, ambaye unaweza ukamuelezea matatizo yako akakutatulia yote. Sasa sikiliza. Malizana naye.
Unazingua Mili.
Malizana naye.
Mili unazingua. Unamwona ndugu yako anavyozingua? Unamwona na dharau zake?
Acha pressure. Umefika. Una shida gani mwanamke?
Huyu ameniletea watu marafiki zake kuja kukopa kwangu. Alafu anakuja ananiambia eti utafuata sijui nikuelekeza sijui ni. Mimi nielekeze, mimi nawajua wale. Nawajua. Yeye ndo mzamana.
Sasa sikiliza. Hapa wewe shida yako ishi. Njoo na kuku hao watatu pamoja na maiviza mawili, hata na nazi zile za rangi mbili tano, shida yako itakuwa imeisha.
Unaelewa ninachokiongea au unajitoa ufahamu na wewe?
Au nikakupa na mafutuza ukamenye viazi.
Naona kama unanizingua tu.
Wa mke wako usipuuze, naye ana haki.
Safari ndo imeuma hivi.
Sawa, ila kwa kweli utanipumzisha wallahi. Maana nimeshazoea kifuturu kifuturu na wewe, lakini leo nitafuturu peke yangu.
Usijali mke wangu, na si nimekuambia kwamba sitoenda kukaa sana, takribani nafikiri siku 2 kama itazidi sana siku 3.
Sawa basi, hiyo siku 2 hiyo ya siku 2 ya kweli, sio siku 2 uzidishe siku.
Usijali mke wangu, hilo linawezekana.
Haya.
Kwa hiyo dua zako muhimu.
Sawa, nakupenda.
Basi salama.
Sawa.
Uwe makini.
Haya.
Usibweteke ulezi ukamwacha, hilo si jukumu lake. Mke anajitolea, utafanya abadilike, kumbe mume unakosea.
Karibu. Karibu.
Asante. We mwanamke.
Nikupunguze koti.
Jukumu lako.
Utokako.
Alhamdulillah. Wallahi harufu naisikia humu nahisi ndio hizo inazungumziwa ikasikika peponi. Umesikiza nini wewe mwanamke?
Karibu mume wangu, hali yako?
Leo naona yote furaha iliyoje! Basi sikai mwezi, siku zangu ni hizi ni mbili.
Haya.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi habari?
Ah, nimefurahi kukuona.
Asante.
Unajua nimekuja hadi nyumbani kwako, lakini nimefika kwako nyumba nimekuta tuli kabisa, nikajua kabisa kuna mtu, na kwa ule muda nikasema Bibi Zubeda ameenda kuswali tarawih, lakini pia nikapiga hesabu zangu nikasema muda huu ndio muda wako wa kutoka. Nikasema wacha nikusubiri hapa angalau nikuone.
Unajua swala una matatizo sana.
Kwa nini?
Yaani wewe umeamua kutoka huko ulipotoka ukaenda paka kwangu. Umenikosa, ukaamua kuja kunisubiri hapa. Kweli? Alafu unajua fika mimi ni mke wa mtu. Kimfano anapita mtu hapa ananiona, unajenga picha gani? Au tuachane na mtu tu, anapita mume wangu anatukuta mimi na yeye tumesimama hapa. Tutaonyesha picha gani?
Zubeda, mimi nalijua wazi mume wako saizi hawezi akapita, na nimekuja nyumbani kwa kujua kabisa mume wako hawezi akawepo. Lakini pia Zubeda, mbona mimi nalijua wazi kama mume wako amesafiri, au wewe hajakuaga kama amesafiri?
Wewe umejuaje kama mimi mume wangu kasafiri? Umejuaje?
Zubeda, mara mwisho ulinipa maagizo niweze kumtafutia yule shemeji yako Amri kazi. Na kuna mchongo nikaupata, nikamshirikisha bwana Amri, akanambia ameachia ofisi na mume wako. Hapo mimi ndo nilipojua kama mume wako amesafiri. Alafu pia unajua sisi wanaume tunajuana, atakuaga huku kwamba amesafiri, alafu mwisho wa siku yeye ana mambo yake anafanya. Sijua tena sisi wanaume bwana.
Unamaanisha? Basi sawa, hamna shida, nimekuelewa. Ila sitaki ijirudie tena hii tabia.
Sasa wanaje tukielekea wote nyumbani? Si upo mwenyewe?
Nyumbani?
Yaani kwako, sio kwangu. Nataka kwako wewe.
Warudi tena pale pale. Yaani wewe tuende hadi nyumbani kwangu? Hapana baba. Nisamee kwa hilo. Siwezi kukuruhusu kuja nyumbani kwangu saa hizi. Siwezi, yani siwezi. Naomba niache niende, nachelewa, muda umeshaenda saa hizi. Sawa, umeridhika?
Ah.
Bye.
Haya.
Ah.
Baba mwanangu, nakushukuru sana tena sana kwa kumfanya mwenzio apate ndoa, na mimi mwenyewe pia imenifanya pia niheshimike sana hapa mtaani. Maanake naona nikijiangalia wenzangu wote kila siku pale panaolewa, pale anaolewa, pale anaoa, pale mimi safari na mimi ni mwanangu ameolewa.
Mama, kusema la kweli mimi sina maongezi mengi kwenye hilo. Hata mimi nashukuru sana, nashukuru sana zaidi ya sana kwa kunipokea na kuweza kulikamilisha hili la ndoa.
Tena baba, nashukuru sana kutokana na nini? Ule kuchukua ule uamuzi tu kutoka kwako kuja kukaa hapa siku mbili tatu, hiyo nakupa hongera.
Ondoa shaka mama, tuko pamoja katika kila jambo, wala usijali kuhusu hilo.
Lakini sasa hizi habari mkeo anazijua?
Mama, kuhusiana na mke mkubwa, hili jambo mpaka sasa bado hajalifahamu. Lakini mama, mimi nitaka nifanye tu taratibu iliyokuwa nzuri, sababu si unajua tena wanawake hawa mabinti, mara nyingi sana, asilimia kubwa mume anapoenda kuongeza mke, yule mke mkubwa yule anahisi kama ana mapungufu. Umeona, yeye anajihisi mume wangu kwa nini kaenda kuongeza mke, mimi nakosa nini hapa cha kumpa? Yani mawazo kadha wa kadha atawaza katika kichwa chake. Kama vile taratibu ya ndoa tulivyokuwa tunaifuata, na hilo pia nitafuata taratibu za kimsingi kabisa, kwa sababu najua hawa ni wanawake mama. Siku zote wa kwanza anapoolewa na anapoongezewa mwenzake, kwenye moyo wake anajihisi kama yeye ana mapungufu Mara zote hizo, ijapokuwa ni sheria ya kidini sawa, ni sunna kuongeza mke, lakini asilimia ya wanawake wengi sana wanaamini kwamba Je, labda kuna kitu hana ndo maana mume ameenda kuongeza.
Kweli.
Kwa hiyo inahitaji hekima kubwa sana ya kuweka sawa. Kwa hiyo mimi mamangu, nikutoe wasiwasi, mimi nitaliweka sawa ili nilikuwa nasubiri tu mwezi wa Ramadhani ukipita, kila kitu kitakuwa sawa. Nitaongea naye tu vizuri, kwa sababu nikikurupuka hata kule nafikiri mambo yanaweza yakaharibika.
Sawa.
Basi haya ni hayo tu au kuna jambo jingine?
Ni hayo hayo baba mwanangu.
Haya mama, mimi nashukuru. Basi mimi niko ndani nipumzike.
Sawa mwanangu.
Naye ana haki kwako mkeo akuleze. Jukumu la malezi ya mke ni la kwako mume. Uadilifu kwa mke jukumu la mwanaume. Ni mengi anafanya mke kwa kukusaidia. Ebu mume usibweteke ulezi ukamwacha, hilo si jukumu lake mke anajitolea.